Kivuli cha Penzi. Karibu tena mfuatiliaji wa Kivuli cha Penzi, na karibu pia kuisikiliza mada yetu ya leo ambayo inaitwa breakup au kuvunjika kwa mapenzi. Breakup ni neno ambalo linatumika wakati wa mahusiano au dating inapofika mwisho wapenzi wanapoachana. Kama ikitokea kwenye ndoa inaitwa divorce. Inapotokea mmoja kati ya wapenzi anamwacha mwenzie inaitwa dumping, yani kuachwa. Sasa kitu kinachoumiza zaidi hii dumping, kwa sababu mmoja kati ya wapenzi bado anakuwa na mapenzi na mwenzie na huyo mwingine anakuwa ameshamkinai. Watu wengi wanakuwa wabishi katika mapenzi kukubali hii kitu inayoitwa dumping. Hapa inatokea wanaachwa na wataendelea kufight ili warudishe mapenzi back. Ubaya ni kwamba mtu hawezi kukuacha kama bado ana mapenzi na wewe. Hatua ya kumwacha mtu inakuja baada ya kumchoka kutokana na maumivu ambayo ameshindwa kuyavumilia au matamanio yake kwako yamepungua. Usichokijua ni kwamba mara nyingi ukiona mtu amekuwa na mpenzi mwingine muda mfupi baada ya kuachana, basi kama uliachwa, huyo mpenzi alikuwa naye kabla ya kuachwa kwako. Kuna watu wengi wanapitia wakati mgumu inapotokea breakup, yaani penzi kuvunjika. Mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya usaliti, cheating. Cha ajabu ni kwamba unaweza kushangaa ex wako anakutafuta baada ya muda kupita tangu mwachane. Ukweli unakuwa amemisi moment mlizokuwa pamoja, wakati kama mlishawahi kuseksi, basi kumbukumbu zinarudi, anajikuta na kumisi, na wala sio kwamba amebadilika au amerudisha upendo wake kwako. Wengi wanaofanya makosa ya kurudiana na maex wao wanabaki kujutia, na mara nyingi wanapata maumivu makali kuliko yale ya mwanzo. Usiruhusu maumivu per day. Kivuli cha Penzi. Kivuli cha Penzi.